Hello, kwa majina naitwa Pendovera Sehemu Nyanza, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Mirate Investments. Kwa wale wanaoifahamu Mirate Investments ni biashara ambayo imekuwa imejihusisha na mambo mengi ikiwepo utengenezaji wa juisi ambayo imekuwa ikijikita katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda. Kwa kipindi kirefu sana nimekuwa nikipata maoni kutoka kwa watu kwamba nianzishe segment au maudhui ya kwenye mitandao ambayo inajihusisha na masuala ya sheria, na napenda kuwataarifu sasa rasmi kwamba maombi yenu hatimaye yamefikiwa na kwamba tuko tayari kuanzisha segment hiyo ya masuala ya elimu ya sheria ambayo itakuwa chini ya biashara ya Mirate Investments, lakini itakuwa inajulikana kwa jina la Recipe for Law. Recipe for Law kwa maana gani? Recipe for Law ni kwa maana ya kwamba tunategemea kuwa na vipande vya sheria vitakavyokuwa vinahusisha elimu mbalimbali za kisheria, yaani kwa maana ya kwamba ni vitu gani ambavyo vitakuwa vinaunda sheria fulani au ni mambo gani ambayo yatakuwa yanafanyika ili kitu fulani kionekane kwamba ni halali kisheria. Kwa mfano, tunaweza tukawa tunaongelea ni masuala gani ambayo yanaweza yakafanyika ili kutengeneza mikataba halali ya kisheria, au ni mambo gani yanatakiwa kufanyika ili kuweza kutengeneza ndoa halali za kisheria, au ni vitu gani ambavyo vikifanyika basi tunasema kwamba mtu ametenda kosa fulani, au ni mambo gani ambayo yakifanyika basi tunasema kwamba mtu ameshtakiwa kwa kosa fulani. Kwa hiyo karibuni sana mjiunge na Mirate Investments katika segment yetu mpya ya Recipe for Law ambayo itajikita sana kuelimisha umma wote kwa ujumla, lakini pia itahusisha wanafunzi wa sheria kujifunza masuala mbalimbali ya sheria kwa namna rahisi, ambayo tutakuwa tunasema kwamba tunapika sheria kwa kutumia viungo mbalimbali ambavyo vinatengeneza makosa au mambo fulani ya kisheria kama vile mikataba, ndoa na kadhalika. Ninategemea kwamba watu wengi mtafurahia segment hii ambayo itakuwa inapatikana katika sehemu mbalimbali ikiwa ni pamoja na Machesha FM, mitandao ya kijamii kama vile Instagram na TikTok, lakini pia tutakuwa mnapatikana YouTube. Kwa hiyo nawakaribisha wote katika segment yetu mpya ya Recipe for Law tuweze kujifunza mambo mbalimbali ya kisheria kwa namna rahisi sana na namna ya kuburudisha ambayo watu wote wataielewa. Na segment hii itakuwa inawahusu watu wote, lakini zaidi wanafunzi wa sheria, lakini na wananchi wa kawaida. Karibuni sana, mtakuwa mnatufuatilia kwenye social medias, lakini pia tutakuwa tunapatikana Machesha FM. Asante sana.